Sawa sawa. Na kwa mtu, tuanzie kwa mtu ambaye hajatimiza malengo yake hususan kwa asilimia kubwa, kwa sababu wakati mwingine kuna waliojaliwa waliofanikiwa kutimiza malengo yao kwa 100%, lakini kuna wengine wamefanikiwa kutimiza kuvuka nusu ya kile ambacho walichokuwa wanatamani kuwa nacho, lakini kuna wengine wapo chini ya nusu ama hata theluthi, kwa mtu ambaye hajafanikiwa kutimiza malengo. Kwa huyu mtu ambaye hajafanikiwa kutimiza malengo yake, anatakiwa kuuachaje mwaka huu na aingiaje mwaka unaofuata?
Unajua malengo ni ya kwako, lakini mipangilio ni ya Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo kabla hujasema kwamba hujatimiza malengo, lazima uangalie kwamba wewe ulikuwa umepanga. Je, baada ya wewe kupanga, mpangaji mkuu ni nani? Ni Mungu. Manake kama malengo hayajatimia, amekupa second chance 2026. Kama Mungu akakuamsha salama 2026 ukawa una afya, na maana hiyo hapo ni nafasi yako ya pili ya kutimiza malengo.
Ndio.
Na usiwe umejiwekea katika kichwa chako kwamba wewe kuanza malengo ni Januari tu, kwamba kila mwaka ikifika Januari mimi naanza safari mpya. Unaweza ukaanza safari mpya hata kesho asubuhi, ukasema tu mimi kuanzia kesho sitaki kuishi ya maisha naoishi, nimechoka, nataka kuishi maisha tofauti. Na ukaamka asubuhi, ukaacha kubembeleza watu, ukaacha kunyenyekea watu, ukaacha kulialia kwenye maisha yako, ukaacha kuwa goigoi. Hata kama ni uko off huendi kazini, ukaacha kuamka saa 4 asubuhi, ukasema mimi nitakuwa naamka time zile zile kama ninazoenda kazini, ili ile time ambayo niko free niweze kufanya kitu fulani. Jiwekee challenge, fanya vitu ambavyo hujawahi kufanya. Na usiseme kwamba oh, mimi nitaanza upya Januari. Anza sasa. Nani amekupa uhakika wa Januari? Je, usipofika, si utakufa na majuto? Ni kama mtu ambaye anaenda kulala, soda iko kwenye friji. Kila ukiwaza sasa ile soda, je, niamke niende nikanywe ile soda nikifa je? Ndio hivyo. Kwa hiyo yani kama mtu ambaye ameweka kuku wake huko kwenye friji anawaza nikifa je huyu kuku itakuwaje? Ndio wewe, yani kwamba nimelala hapa malengo hayajatimia, je nikifa ngoja niyafanye hivi sasa ya.
Sasa kujifanyia tathmini kuna umuhimu gani, na tathmini inatakiwa ifanyike kila baada ya muda gani angalau?
Uwe na target kwenye maisha yako kwamba Januari mpaka Machi nataka nifanye kitu fulani. Alafu unakuwa unamwambia mtu wako wa karibu, kama ni mentor au kama ni mshauri wako wa masuala ya biashara, unakuwa unamwambia, kama ni rafiki yako mmeshibana, chanda sio sanda. Uwe na ujue tofauti kati ya rafiki chanda na rafiki sanda. Sasa huyo rafiki yako chanda ambaye anakufaa na wewe unamfaa, unakuwa unamwambia kwamba mimi malengo yangu ni kadha kadha kadha. Kwa hiyo ikifika ile Machi anakukumbusha, hivi ulisema unataka kutimiza kuhusu jambo fulani, hivi umefika nalo wapi? Ah, bwana mimi sijatimiza, nini shida? Ah, shida bwana hapa ilikuwa mambo ya pesa nini nini. Ah, kwa hiyo unataka sisi tukusaidieje? Huyo ndo rafiki chanda. Atakuuliza swali hilo. Kwa hiyo unamwambia labda, bwana naona sijui niongeze malengo muda iwe mpaka June. Ah, basi poa, wewe fanya mpaka June. Kwa baada ya muda fulani unamwambia bwana lile jambo limetimia, hebu liangalie unaonaje? Kwa sababu hata kama ukiwa una create kitu, mfano sisi tuna create kila siku, tuna create mambo. Huwa kabla hatujapandisha jambo lolote mtandaoni, lazima tunatumiana lile jambo, tunakuwa tunalijadili kwamba hebu angalia hili jambo, unaonaje, litapendeza hili jambo? Tengenezea caption. Tunatengenezea watu wote caption, caption inasomwa, watu wanaiaccept ile caption, ndio caption inapandishwa. Yaani kwa inategemea na jambo gani unataka kulifanya na wakati gani unalifanya. Kwa wakati unalolifanya ile jambo, mfano labda unafanya jambo la malengo ya muda mrefu, unakuwa kila baada ya miezi mitatu inabidi ulifanyie review. Na ukiwa unalifanyia review na mtu ni faida kwako zaidi kuliko kulifanyia review peke yako, kwa sababu wewe utakuwa umesimama pale na jambo liko pale, huwezi kuona. Kwa sababu ukisimama hapa unaona hapa, lakini akiwa mtu mwingine yuko mbali atakwambia hii biashara inakuwa ndio, lakini haina muda mrefu. Lakini pia jambo lingine, ukiwa na mtu atakupa mawazo mengine tofauti na ambao wewe uko nayo. Bwana wewe unafanya kwa staili hii, lakini kuna staili nyingine hii ambayo unaweza ukafanya.
Unakuwa na second thought au fikra namba 2.
Mm.
Lakini pia kama ni mambo tu haya ya kawaida, mfano masuala yako wewe binafsi, unaweza ukawa unajikagua kila baada ya swala subuhi, unakaa chini unatafakari, au kila baada ya maombi yako unakaa chini unatafakari kwamba leo nimefanyaje kazi, nimemkosea nani, nimemtukana nani, nimefanya jambo gani ambalo kulikuwa hakuna haja ya kulifanya, kwamba kulikuwa kuna uwezekano mimi kuliepuka lakini nikalifanya.
Mm.
Je, nawezaje kuwa mtu bora wakati mwingine? Mfano, je, mimi nawezaje kuwa mtu mwema?
Mm.
Watu wananiambia mimi ni mwovu, mimi ni mwovu, lakini mimi nimechoka kuwa mwovu, nataka kuwa mtu mwema. Je, nifanye nini niwe mtu mwema? Kwa hiyo unakuwa unajiassess wewe mwenyewe.
Mm.
Au ukimkosea mtu au umefanya jambo, kuna watu wanapenda kufanya mablanda, mfano vitu vya ajabu, umemjibu mtu jeuri, umemtukana mtu hadharani, mtu amekuuliza swali ukamjibu kwa kejeli. Kwa hiyo ukitoka pale, kawaida binadamu lazima utajikosoa.
Mm.
Ukishajikosoa pale umejievaluate, unasema kwamba umejichunguza.
Mm.
Kwa hiyo lazima yani kama mwanadamu uwe na uwezo wa kujikagua mara kwa mara kutokana na mandhari au mazingira ya mambo ambayo unayafanya.
Mm. Sawa sawa, uligusia rafiki Sanda na rafiki Chanda. Rafiki Sanda ni upi na rafiki Chanda ni upi?
Rafiki chanda ni yule ambaye mnafaana, anakufaa unamfaa. Anaona kuna fursa, anasema hatibu hii fursa itamfaa. Anaona unapotea, anakufuata, anakuambia bwana wewe unapotea.
Mm.
Unataka kufanya jambo halikufurahishi, lakini anakuambia hili jambo wafanya, lakini hautofurahia, kwa bora uache.
Mm.
Alafu pia saa nyingine anaweza kajitoa mwanga kwa ajili yako na hesabu makosa kwamba ulinikosea, ulinikosea, we mbaya, sijui nini.
Mm.
Vile vile ulivyo anakuchukua na mnakwenda.
Mm.
Lakini rafiki sanda upo naye, lakini yani yupo kama adui. We na yeye mko na mashindano ambao hujui mashindano yametokana na nini.
Mm.
Watu wanatangaziwa kazi inatakiwa kufanyika, wewe unaiweza, anaulizwa fulani anaiweza hii kazi, haiwezi bwana. Yule unajua ni goigoi sana, hata kazi sijui kama anapenda.
Mm.
Unamkamata mara zaidi ya moja amekusaliti, anakutangaza ubaya au anaungana na watu wasiokupenda, anakuwa marafiki na watu wasiokupenda.
Mm. Mm.
Alafu anakuja kukuambia wakina fulani walisema kadha kadha kadha. Sasa unamuuliza wao wanajiamini vipi mpaka wanasema ubaya mbele yako?
Mbele yako.
Na wao wanajua kwamba mimi niko na wewe, yani kwa nini wanaweza kuwa comfortable kunizungumzia mimi ubaya mbele yako?
Mm.
Mimi sijui, wao wanaongea tu. Yani ujue huyo naye yumo kwenye grupu ya Sanda, atakuzika hivi karibuni.
Mm.
Maana yake ni hiyo yani.
Sawa sawa. Kuna umuhimu wa kuwa na mtu ambaye anayekumudu, yani kukwambia ukweli. Hapa ni 1 2 3, hili lipo hivi, pasi na kuficha ficha. Kuna umuhimu wa kuwa na watu kama hawa ama ni hasara?
Kila mtu kwenye haya maisha anahitaji mtu mmoja wa kumkalisha chini.
Mm.
Na kama katika umri ulionao popote pale ulipo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukuweka chini na akakukosoa kutokana na kwenda kinyume na vyovyote kidini, kinyume na dunia, kinyume na hali ya maisha ilivyo, una hasara.
Mm.
Kwa sababu unajua kwa nini Mwenyezi Mungu aliwafanya mitume wake wote wawe wachungaji.
Mm.
Kwa nini historia za mitume zote zinakuwa wameanza kwenye kuchunga? Huyu anachunga ng'ombe, huyu anachunga mbuzi. Nabii Musa amechunga mbuzi na mifugo karibia miaka 10 ndo akapewa license ya kumuoa yule msichana.
Mm.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alikuwa mchungaji hivyo hivyo.
Allahu Mm.
Ikija Isa bin Mariam, Yesu naye alikuwa mchungaji. Kwa nini mitume Mwenyezi Mungu imepita kwenye uchungaji?
Mm.
Hiyo ndo busara ya Mwenyezi Mungu kuwatoa hapo. Yaani sio kama ili muone kwamba walikuwa dhaifu, ili mupate fikra na mupate kutafakari ikiwa mna akili kwamba mtu yoyote ni mchunga na ataulizwa kwa kile alichokichunga.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia utakapokuwa mchungaji lazima uwe na subra. Huwezi kuchunga kama huna subra. Kwa sababu jamaa mbuzi anaweza kwenda kula kwenye shamba la mtu.
Mm.
Jamaa akaja akanakutukana. Sasa wewe unatakiwa uwe na subra ya kudili na yule anayekutukana kwa mbuzi wako kula majani mahindi yake, kuzungumza naye na kusikilizana naye ni bila kugombana. La kwanza. La pili, sio siku zote mbuzi watataka kuchungwa yani.
Mm.
Kuna siku tu mbuzi watakuwa wameamka wana kama wehu, hawataki kufanya kitu chochote, wao wanalia tu, unawapeleka kushoto, wao wanaenda kulia. Kwa maana yake yani hapo Mungu alikuwa anataka kukuonyesha nguvu ya uongozi. Uongozi utapatikana na challenge. Uongozi utapatikana na makosoo. Lazima utakosolewa. Kwa hiyo ni katika haya mambo yote unayoyafanya, jiweke nafasi, yani jiweke kichwa chako, miguu pamoja na mwili wako katika nafasi ya mchungaji. Alafu buni mbinu ambazo zitakufanya wewe utakuwa mchungaji bora kuliko wachungaji wote. Mathalan, ukienda kanda ya ziwa unakuta baadhi ya ng'ombe wanafungwa kengele. Na jamii za kifugaji wanafunga kengele, mbuzi, ng'ombe wanafungwa kengele. Kwa sababu gani? Akiwa amepotea yule mbuzi au ng'ombe, ile kengele yake itakupa wewe fikra kwamba huyu yuko wapi, mimi nimfuate wapi. Tafahamu. Kwa sasa haya mambo haya yanakutofautisha wewe mbali na wachungaji wa aina nyingine. Lakini pia kuna sehemu ambazo ng'ombe wanafanyiwa majosho. Ng'ombe wanatunzwa, ng'ombe wanaishi sehemu safi. Aghalabu huyu mnyama akakupa matoleo hafifu kwa sababu wewe unamwangalia kwa hali ya juu. Kwa kama ni maziwa atakupa maziwa ya kutosha kwa sababu wewe pia unamlisha chakula cha kutosha. Kama ni nyama utatoa nyama grade nzuri kwa sababu pia wewe katika matibabu unamwangalia matibabu ya hali ya juu. Kwa katika uchunga, yani katika usimamizi au katika uongozi au katika maisha, wewe unachunga. Na lazima ukosolewe, lazima uwe na mtu yoyote ambaye anakuja kukuambia ukweli. Yaani ukiishi hakuna mtu yoyote kukuambia ukweli. Mimi nasema, lakini si kama mimi nimesema. Na yani kidunia utakuwa una hasara kama ukosolewi. Yaani kama unaishi tu hakuna mtu yoyote kukuambia, ukiwa umekosea wakwambia mzee hapa wewe umekosea, mzee hapa wewe hufanyi sawa, au mimi sifanyi kazi na wewe, wewe uweke ahadi. Kwa hii itakuwa wewe kwamba unasemekana kwamba ni mtu ambaye umekufa. Kwa sababu mtu aliyokufa ndo mtu ambaye hakosolewi. Huwezi kumkosoa mtu aliyokufa. Wala hamwezi, ukimsema vibaya maiti unaambiwa mbona unamsema vibaya maiti, huyu kashakufa. Maiti anasema kwa wema tu. Sasa ukiona tu unasifiwa tu, bosi umeupiga mwingi sijui nini, wajua mimi tayari nishaenda zangu na Mungu anilaze pema penye wema, yani kwa sababu sina tena lolote katika hii dunia. Kwa mimi nawaombea wenzangu pamoja na watu wengine wapate watu wa kuwakosoa. Yaani wakae sehemu ambazo watu watawakosoa, kwa sababu kichwa cha mwendazimu ndo kinakwenda tu bila kuambiwa lolote. Alafu mwisho wa siku unaweza hata ukaingia kwenye shimo kwa sababu huna mtu yote ambaye anakukanya kwa ule uovu ambao unaufanya. Tulikutana na mwalimu mmoja alitupa historia, asema kutana na mzee mmoja ambaye alikuwa ni mtu tajiri, halafu alikuwa anajitoa sana katika shughuli za kijamii, lakini alikuwa ana hila moja ya kusema uongo. Kwa akapatikana mwanamke mmoja mdogo sana kwake, karibia miaka 30 nyuma, akamwambia, mzee wewe una hila ya kusema uongo. Mzee alikaa chini akajitafakari, akasema mimi toka nimeishi katika dunia hii ni mwaka wa 70 niko katika hii dunia, sijawahi kupatana na mtu alionikosoa kwa tabia yangu, kwa hila yangu. Maana yeye mwenyewe jua hila, wajua watu wote wanajua hila zao. Kwa akasema mimi sikupata mtu yote wa kunikosoa kwa hila yangu. Kwa leo nataka niwaambieni mtu alionikosoa. Akamtaja. Wale wafuasi wake wote wakashangaa, mtoto ni mtoto mdogo ndo alopita pale mbele. Anasema huyu kwa mara ya kwanza katika miaka yangu niliyoishi katika hii dunia amenikosoa, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu huyu kijana anifanye niwe karibu yake ili aweze kunikosoa, kwa sababu watu nilikopopo nao mimi hawanikosoi. Kwa sasa mwalimu akatuambia, bwana nyinyi mkipata wasaa wakosoeni jamaa, kwa sababu jamaa wanaweza kawa wana kilio ndani ya nafsi zao kwamba sisi tunafanya, lakini tumezungukwa na warafiki waovu hawatukosoi. Kwa nyinyi mkipata nafasi ya kukosoa rafiki zenu, ndugu zenu katika imani, waambieni hapa mkata vibaya, labda Mwenyezi Mungu atawajalia kupitia nyinyi wakaongoka. Na
Sawa sawa. Na kuna ipi ni hekima? Kuna wakati mwingine unaona kabisa kwamba kuna vitu vinaenda ndivyo sivyo, Lakini ni vya mtu mwingine. Iwe ofisini au inawezekana ni sehemu yako ya kazi, sehemu yoyote ile, lakini ukweli ni kwamba vile vitu sio vya kwako, ni vya watu. Sasa ipi ni ipi, kwamba kujipa umuhimu na kueleza yale mambo kiwazi ama kuyaacha tu yapite kwa sababu hayakuhusu?
Inategemea we na yeye mko karibu kiasi gani. Unajua huwezi kuamka tu ulikotoka ukaja kunikosoa mimi, nitajisikia kama umevuka mipaka, ushafahamu. Lakini pia unaweza ukanifanya ukanidisturb kiakili, nikaingia kwenye depression. Kwa kama mtu haupo karibu naye, waweza kutuma watu ambao wako karibu naye. Kwa sababu unaweza ukaenda kumkosoa mtu akawa ameamka vibaya, akakukosea adabu. Lakini pia mara zingine sikushauri sana uingize pua katika mambo ambayo hayakuhusu. Kama hawa watu ni rafiki zako, ni ndugu zako, ni kaka zako, ni wenzio katika biashara, ama ni mume au mkeo, unaweza ukakosoa. Lakini kama jamaa wako mbali, achana nao, kwa sababu wanao marafiki watakao wakosoa, sio wewe. Na kama hana, basi Mwenyezi Mungu atamletea. Kwa sababu unaweza ukaingia kwenye mazingira ya watu, alafu ikawa tena wewe ndo umeharibu. Lakini pia anaweza hata pia asichukue ushauri wako. Anaweza asichukue ushauri wako kwa sababu gani? Atakudharau, wewe ni nani bwana? Mfano mathalan unataka kumkosoa mtu, mtu ana kila kitu. Hana uhai tu, lakini pesa, sijui mafanikio, sijui mke, watoto wote yuko nazo. Lakini sasa wewe ukienda kumkosoa wewe, mimi na wewe, mwenzangu na mimi, wewe unaniambia wewe kama nani? Ushafahamu? Na pia labda anaweza hata akakuitia walinzi wake, bwana hebu mwekeni huyu jela huyu, anani disturb peace yangu mimi. Sasa angalia hawa watu mimi niko nao vipi? Alafu jambo lingine angalia mrengo kwamba huyu mtu yuko kama yuko mrengo gani? Huyu mtu ni mtu ambaye anapokea maoni au ni mtu ambaye wanasema nini? Conservative. Ni mtu ambaye hataki maoni au ni mtu ambaye anapokea maoni? Alafu kisha fanya maamuzi baada ya pale. Lakini pia unawajua labda watu ambao wako karibu naye, waweza kuwapigia simu, Leila, mimi nakuona uko karibu na Hatib. Mwambie Hatib kama Mungu akimjalia aanze kusali. Ushafahamu, akisali itakuwa bora kwake. Kwa Leila akienda kuongea, anaenda kuongea kama rafiki wa Hatib kuliko wewe kwenda direct, wewe itakuumiza. Kwa sababu unaweza kujibiwa ambavyo sivyo. Mathalan chukua mfano wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati anaanza kuhusia watu na kuambia watu kuhusu dini ya Mwenyezi Mungu, kwanza aliyeita watu wake wa karibu.
Ndio.
Watu wa kwanza alioanza nao walikuwa watu wake wa karibu. Hakutoka mtume wa Mwenyezi Mungu akasimama tu sokoni akaanza kuwaita watu katika dini. Aliita watu wa nyumbani kwake. Baada ya kuunyosha mkono watu, mtu nani kakubali atakwenda na mimi, mtu nani atakubali atakuwa pamoja na mimi. Mitume wote wakati wanalingania walianza kulingania watu wao wa karibu yao. Hata Nabii Ibrahim naye ilikuwa hivyo hivyo, alianza na watu wake, bwana nyie acheni kuabudu haya masanamu bwana, baba usifanye hivi, hii Mwenyezi Mungu hapendi. Lakini hakutoka tu sasa mimi naenda leo, kama Mungu akinijalia naenda zangu Ilala sokoni, naenda kuita watu pale. Unaanza na watu wako, kisha ndo unaanza jamaa wengine. Naam.
Hiyo ndio muhimu kuijua. Sawa. Hebu tukumbushe kidogo madam. Kuna watu huwa wanatumiwa jumbe, inawezekana na wenza wao ama marafiki wa karibu, na wanaonekana wapo online muda mrefu tu, lakini hawajibu zile jumbe. Ipi hekima? Tunatakiwa kutuma jumbe ngapi? Na ukiona mtu hajakujibu uweze kuachana na hiyo kitu, ama tunatakiwa tuwafikiriaje ama tuwachukuliaje watu hao?
Swali lako nitaligawa katika vipengele viwili. Kipengele namba 1, kuna saa nyingine mathalan mtandao wa WhatsApp waweza kukuonyesha uko online kumbe ulishatoka. Na unaweza pia ukakuonyesha online kumbe simu imelock ukiwa online na wewe ukasahau kutoka. Kwa kuwa unaendelea na habari zako nyingine, kumbe simu umeiacha ikiwa online. Huja close ile window, hujaifunga wewe. Kwa hapa Hii ni sababu ya kwanza ya kumpa mtu kabla hujamwendea na lawama. Ya kwanza. Kipengele namba 2 ni kipengele cha umemtumia mtu ujumbe kaublutiki lakini hajasoma, hajakujibu. Yaani ule ujumbe unaonyesha kwake umefika lakini yeye hajakujibu. Kuna mazingira mawili. Moja, anajibu kwa wakati huo, hana jibu la kukujibu, ama ujumbe wako haujaeleweka, ama ameamua kunyamaza tu. Kwamba anaona kwamba atakujibu baadaye na baadaye kasahau. Kwa kifupi amepuuzia. Hichi ni kipengele namba 2. Kipengele namba 3 ni mtu anayesoma jumbe zako zaidi ya 4 na akaona na simu juu na akaamua asipokee. Mimi sasa nakushauri kama mtaalamu, huyu mtu atakuua, utaumwa. Acha. Umetuma ujumbe zaidi ya 4, umepiga simu, hashiki wala jumbe hapokee, hajibu. Kama hana miaka 70, na maana hajafa. Na kama akifa utasikia kwa jamaa kwamba huyu hatunaye tena, ni marhumu. Mimi nakwambia kama hana miaka 70 hataki kuongea na wewe. Hataki
kuongea na
Hakuna mtu ambaye hana muda wa kujibu ujumbe. Unaweza usijibu simu, lakini ujumbe watu wote wanaweza kujibu. Nakwambia hivyo kwa sababu sisi tunawasiliana na watu ambao nyinyi mnaona wako busy sana na tunawasiliana nao tu. Kama wao wanaweza kujibu message vipi kuhusu mpenzi wako anayejenga nyumba au anayefanya kazi katika banki fulani? Yeye yuko busy kiasi gani mpaka anashindwa kukuandikia ujumbe, bwana mimi niko busy, nitakujibu, tutachati baadaye. Au halo, mimi na wewe tutawasiliana baadaye. Hivi una habari Mr. Hatibu, hapa Afrika ilitokezea rais aliita press kwenda kuiambia press, yani aliita press ili aseme mbele ya First Lady kwamba yeye hana mwanamke wa pili, hajaoa mke wa pili. Una habari? Ilitokea hapa Afrika. Rais
anaenda kukanusha
wa jamhuri fulani alienda kukanusha kwenye press kwamba yeye ana mke huyu Huyo bwana wako anafanya kazi gani?
mmoja.
Yaani huyo mtu ambaye wewe unawasiliana naye anafanya shughuli gani?
Kama rais mwenye ubize wake, mwenye nchi yake.
Yeye ndio namba 1. Yaani kodi za nchi zikianza 001 ni yeye. Yeye ndio mwananchi namba 1 wa hiyo republic. Yaani huyu mtu wewe unadili naye yeye ni nani? Hataki, amekudharau, wewe unalazimisha mawasiliano. Alafu huyu unayedili naye ni mtu mwenye shida ya afya ya akili. Kwa sababu hichi kipengele cha 4 na kiendea. Kama mtu akili yake, afya yake akili iko sawa, na yeye ni mtu yuko thabiti, ni mwanamke thabiti au ni mwanaume thabiti, hataki mazungumzo na yeye, atakwambia, hakupotezei wala hakutoroki.
Kuna watu wenye ugumu wa kusema ukweli.
Sasa ukiona wewe una ugumu wa kumwambia mtu ukweli, una shida ya afya ya akili.
Sio kwamba wanakufanyia hivyo ili ujiongeze.
Yaani wewe unatakiwa ujiamini. Yaani ukimwona mtu anafanya issue hizi, kwanza yeye mwenyewe hajiamini, pili yeye mwenyewe hajitambui. Kwa sababu kama mimi sitaki kuwasiliana na wewe Mr. Hatibu, nitakuandikia. Mimi sijisikii kuwasiliana na wewe kwa muda huu. Naomba unipe muda mpaka nitakapokuwa sawa. Au mimi nilichokuwa nahitaji kwako nishakipata. Kwa hiyo tusijuane tena. Au mimi na wewe tulikuwa tunazungumza tu, lakini mke wangu amegundua na amesema atanipiga. Kwa hiyo tunyamaze. Au fulani, naomba tupeane time, mimi sitaki tena kuwasiliana na wewe. Au fulani, mimi sikuhitaji tena, naomba unipe chance nibaki peke yangu. Naona unanikamia sana, unanicheki sana. Tuma hiyo message moja kwamba bwana, samahani, lakini mimi siko tayari kuendelea na wewe tena. Sasa yeye akikazana kukutafuta, lakini ujumbe tayari anao. Kuliko kumwacha mtu ana hang, ujumbe hana. Kama umeamua usiweza tu watu kama maana wewe unaonekana ni muongo le kithiri. Ni muongo wa hali ya juu. Tunga uongo kwa sababu ni vitu ambavyo umevizoea. Tunga uongo. Bwana yeye mimi hapa sasa inakuja kipengele cha 6. Bwana yeye mimi nina matatizo makubwa sana ya kifamilia yananitokezea.
Kwa sasa hivi siko sawa kuongea na mtu yoyote. Naomba unipe muda, nitakucheki mambo yangu yatakapokuwa mazuri. I say. Maana ya hii sentence kwamba sasa hivi nina matatizo mengi sana ya kifamilia au siko sawa kiakili. Yaani ukisikia hii hali, siko sawa kiakili au nina matatizo mengi, au ujue jamaa yani hakuhitaji, ni wewe ndio umeshindwa kumuelewa kwamba huyu hanihitaji. Nakwambieni tena, hakuna mtu yoyote kisaikolojia naongea, hakuna mtu yoyote ambaye anapitia magumu ambaye hataki mtu wa kukaa naye wa kumfariji. Hakuna. Kama ingekuwa watu wakipitia magumu hawataki watu, tusingekuwa tunaenda msibani ndugu zangu. Ingekuwa pakifiwa wanadili familia tu, sisi hatukanyagi. Na ingekuwa akifa mtu hatuwezi hatusemi kwamba Mungu awafariji, Mungu awape faraja. Yaani tungekuwa tunasema jamani, Mungu awazidishieni upweke. Hakuna mtu yote ambaye, binadamu yoyote ambaye anapitia mapito yoyote akataka upweke. Hakuna. Somewhere somehow ana kitu ambacho anataka kuwa nacho karibu, awe naye karibu, aspendi naye time, awe tu na mtu yoyote wa kumpa comfort.
Faraja.
Kama akikwambia kwamba yeye anapitia mapito kiasi kwamba haya mapito yake yanamfanya yeye anataka kuwa mbali na wewe, toka. Aisee, wewe unaforce vitu sana, acha. Hiyo nakwambia kama dada yako nikiwa nimekushika mkono, afu kama utalia mimi nakuruhusulia tu. Lakini hakuna anayepitia mapito akataka mtu awe mbali na yeye, hakuna.
Kumpenda mtu sawa, ananiambia, lakini mimi ndio nampenda. Yaani bila yeye usingizi sipati, na raha na wala furaha ya maisha huioni.
Halafu yeye ananiambia mimi anataka kuwa peke yake. Lakini sio mimi, mimi nimetoa mfano tu kwa sababu mimi sitafika hapo. Mungu atanistiri.
Na mimi huko wala siwezi kufika inshallah.
Tuombe dua inshallah.
Amin, amin. Amin.
Ikawa hao ni wakina Mariam na Hamisi wanaambiana hivyo. Lakini Mariam anampenda sana Hamisi.
Anampenda sana Hamisi, na Hamisi hana muda na Mariam.
Akamuulize mamake wakati anapewa uji alipokuwa mdogo, alipokuwa anakataa kunywa uji, alikuwa anashikwa pua ndo anywe uji? Yaani wale waliokuwa wanafosiwa kula. Maana inaonekana yeye ana shida ya kufosi vitu. Kiatu akimtoshi anaweka karatasi mbele ili akivae kiatu kimtoshi. Kiatu ni kikubwa anakifumua, ni kidogo anakifumua kamba ili aweze kukivaa. Nitakivaa tu hata bila soksi. Haya ni makosa katika malezi. Huwezi kumpenda mtu asiyekutaka ise. Kwanza utakuwa umejisajili katika kikundi cha watu wanaolia bila kupigwa. Hicho kikundi kibaya sana. Unaweza ukafungua kikundi hicho, unaweza ukajisajili afu ukafungua kikundi cha watu wa kulia misibani, kwa sababu kama unaweza kumpenda mtu, yani akikukera tu unatafuta msiba unaenda zako kulia, hiyo itakusaidia, utapata kipato. Lakini pia cha pili ni kwamba utakuwa umemthibitishia yeye pamoja na rafiki zake kwamba wewe hujithamini. Wajua ukituma zile message, je, jamaa wana screenshot wanatumia.
Tunaziona.
Au mwingine hata anatuma status ya unavombembeleza alafu anakuhide wewe unakuwa uoni. Sasa uone kama yani wewe utakuwa na nguvu gani ya kutembea barabarani wakati jamaa wote tunajua kwamba una force. Hata ukiwa una force kupiga picha na mwanaume, unapiga naye picha ili mtokee wewe na yeye mko na happiness, tunajua. Hata ukiwa unajinunulia maua unasema mume wako ndo kakupa, tunajua. Kwa sababu sisi tunajua. Yaani haswa sisi ambao yani tumepita kwenye dust, tunajua kwamba hii ni dust department inafanya kazi. Kwa hiyo yani usitaki kufanya vitu hivi kwa kutumia nguvu sana au kwa kusema kwamba, au mwingine unakuta yani ila kuna watu wanajua kuigiza. Mimi sijaona mwanaume ambaye anafanya kazi kwa bidii, ambaye anafanya kazi kwa bidii, ambaye anaweza yani akakunanili, akakuandikia ni waraka wa read more. Sijaona. Labda wenzangu huwa wanawaona, lakini yani mwanaume ambaye yuko kwenye kazi kwamba akitoka mkutano huu anaingia mkutano huu, akitoka yani yeye anatoka airport hii anaenda kuchange, anaenda zake kubadilisha flight huko aende huko, akutumia message ya read more. See more. Wajua ile message ya WhatsApp unasoma alafu unakuta ile sema nakwambia angalia zaidi. Mama.
Wewe ndio mtu pekee uliotokea katika maisha yangu ambaye sitasahau uwepo wako katika maisha yangu. Wewe ndio kitu rasmi kilichotokea katika maisha yangu. Alafu unasoma tu, unasoma ukurasa wa kwanza unasema read more, read more. Waraka wa Yohana huwezi kutumiwa na mtu ambaye yuko busy na kazi. Hapana, hapana. Sijawahi. Kwanza hao meseji zao tu, vipi uko salama? Niko salama. Humpati tena. Au anayekupigia simu mkaongea, mko hapa kila siku jioni mnaonana, sio hata long distance, mnaongea masaa 3. Haisemi angalie, pia umuulize kazi yake ni nini.
Kuna shida. Sasa madam, kwa nini kuna watu wengi ndugu yao anapooa, yani huyu mwanaume anapooa, baada ya mwanaume kuanza labda kuna baadhi ya huduma kuto kupeleka kwao ama hawahudumii tena kama ilivyokuwa awali, visingizio vyote vinakuwa kwa mwanamke aliyemuoa. Tatizo nini? Kwa nini isiwe huyu mwanaume abebe lawama zake, lakini lawama zinaenda kwa mwanamke?
Ili swali lina majibu pande mbili. Upande wa kwanza, mwanaume anaweza akawa anasingizia. Anaweza akawa anawaambia jamaa zake, sasa hizi mimi na familia lela, sio mimi jamani. Shamila Shamila nani ameleta ndugu zake pale ndani, kwa hiyo matumizi yamekuwa makubwa zaidi hivyo. Jambo lingine inaweza kuwa kweli mwanamke ana hila. Kwa majibu ni hayo. Za kuwa kweli mwanamke ana hila, kwa sababu mimi ni mwanamke na najua tupo. Sikwambii uongo Mr. Hatibu, tupo ambao tukiingia kwenye miji ya watu hatutaki mama zao wasaidiwe tena, hatutaki mtu asomeshe tena, hatutaki mtu akinunua eneo andike jina la mdogo wake. Anasema mimi na wewe ndo maisha haya ni ya kwetu. Kwa nini unawapa watu wengine? Hataji hata watoto kwamba wewe kwa nini uwape watoto wako? Anajiangalia yeye nafsi yake. Tupo. Na sisi mashallah kwa ubinafsi tuko nao baadhi yetu. Sasa saa nyingine wanalaumu jambo ambalo lipo. Sisi tushaona mtu baada ya kuoa ametelekeza ndugu zake wote. Hakuna mtu anaenda kwake baada ya kuoa, hata mama yake mzazi haendi. Tushawaona watu wao wapo. Lakini tushawaona watu ambao walivooa wanawasingizia wake zao kwamba wake zao, yaani ukitaka kwenda kwake anakwambia ngoja kwanza niongee na wifi yako, maana wiki hii alikuwa na wageni. So wifi yako anaulizwa ni yeye hakutaki. Kwa zipo, haya mazingira yapo.
Kuna mtu nilimuona ameandika mtandaoni kule akasema kwamba we mwanaume ambaye unasema utahudumiaje familia yenu, sio kuna ndugu wanakutegemea, wewe oa tu. Ukishaoa hata kama usipowahudumia wala lawama haziji kwako, zinaenda kwa mkeo. Lakini kuna mmoja hapa naona ameniandikia anasema hivi kama kaka yenu ameoa na bado anawahudumia wazazi na wadogo zake, aisee mshukuruni sana mke wake, tena muheshimuni mno. Afu akaweka kicheko.
Haijalishi, naangalia na nguvu ya mwanaume yeye mwenyewe. Yaani wewe kama una msimamo na ndugu zako, mimi siwezi kukuondoa. Hata siku moja hujawahi kuangalia ubaya ndugu zako, hujawahi kulalamika ukisaidia ndugu zako, hujawahi kupunguza mahitaji ya nyumba yako kwa ajili ya ndugu zako. Mimi nitakukatazaje? Wewe mwenyewe unatakiwa uwe responsible na mambo yako. Yaani wewe mpaka umeamua kuoa, unatakiwa uwe umeshajipanga kwamba wewe utadili vipi na mambo yako. Mbona sisi tulisomeshwa na wajomba ambao walisha, yaani mtu ni mjomba wako, wala sio hata baba yako mzazi. Ni anko wako kakusomesha na yuko kwake. Mbona wake zao mbona waje wakataza, usimsomeshe huyo mpwa wako kwanza, hauna undugu nao kivile. Mbona tulikuwa tunalipiwa ada tu vizuri tu
Kabisa. Na inakuwaje kizazi hiki cha sasa kama kina laumiwa zaidi tofauti na kile cha zamani? Kwa sababu kuna wengi sana wamesomeshwa na wajomba zao, kuna wengi sana wamelelewa katika familia, yani unakuta kwamba wewe umetoka kwenu umeenda kulelewa kwa babako mdogo na umeishi vizuri tu. Inakuwaje hivi sasa imekuwa kama mfupa mgumu hivi?
Yaani sasa hivi yani shida ni kwamba ni kwenye hii jamii tulivyo, watu wenyewe sisi ni maselfish, yani ni watu wa binafsi. Yaani tulivyo tu ni watu wa binafsi. Mtu anakwambia oh, mimi siwezi kufanya mahitaji mengi zaidi, kipato changu sio kikubwa. Lakini unaangalia zamani, mfano mathalan sisi tukaa Kwenye nyumba ambayo tulikuwa tunakaa na mama yetu mdogo, alikuwa anapata hela kidogo tu. So hata kama alikuwa anapewa hela nyingi, lakini tulikuwa pale watoto wote tumejaa pale. Sasa tulikuwa hata tunajiuliza huyu, alafu alikuwa anafanya kazi ngumu za kuingia usiku, siku nyingine analala huko huko. Lakini tukimwangalia ni mtu mpambanaji. Sasa watu wote ni sasa baada ya kumaliza shule ni ndo tukaanza ku appreciate, tukawa tunasema yule alikuwa anajituma. Hatujawahi hata siku moja kusikia labda mume wake kamtumia madola huko au kamtumia mapesa. Na mapeni hayo saidia watoto wa dadako, wala alikuwa anapambana peke yake. Sasa kipindi hicho alikuwa anapambana peke yake, akajenga, sio kafungua duka. Iweje sasa hivi? Watu tuna vyanzo kibao vya mapato, lakini mtu ukitaka kumsaidia ndugu mpaka uanze kuagana na nyonga au sijui nini. Unajua kuna wengine wamekufa huko, kwani watu waliokufa na mimi kunisaidia vinahusika nini? Ni watu tu yani wamekuwa kama wabinafsi za maisha. Lakini mimi nataka nikwambie, si unaona kuna wabinafsi, lakini kuna watu pia wema wapo.
Wapo. Wapo.
Kwa hiyo yani hawakosekani wabaya, wazuri nao hawakosekani.
Na hii kumsaidia mtu mpaka uanze kutoa visingizio ina maana gani yani?
Yaani ni wewe uwe na uwezo wa kuwasoma watu. Ukiwa na uwezo wa kuwasoma watu, huwezi kupoteza wakati wako. Imagine umeenda kwa mtu unamwambia mimi nataka nisome. Anakwambia sawa, nitakulipia skuli utasoma. Lakini hebu kwanza hichi kipindi hebu tulime kwanza hii tikiti. Msimu wa tikiti ukipita utaenda skuli. Huyu ana nia ya kukusomesha? Huyu ana nia ya kukusomesha anakuambia tulime tikiti kwanza kusoma. Wewe ushamaliza form 6, chuo ni mwaka muda wote utasoma chuo. Tulime ili tikiti kwanza. Huyu ana nia ya kukusomesha. Na kwa nini mimi nije kwako na ombi langu alafu uniambie ombi lako? Kwani mimi lako mimi nilikuwa sijui kama kuna kulima tikiti? Yaani mtu tu hataki kukusaidia, kwa hiyo anataka kukutengenezea mazingira ya kukukera ili usimuombe msaada tena. Kwa hiyo lazima uwe na akili ya kutambua mambo kama haya. Au unaenda kwa mtu unamwambia mimi nahitaji kitu fulani kitu fulani, anakwambia sawa hii, lakini ili ukipate hebu nyoa nywele kwanza. Kwani hizi nywele inahitaji nini? Au mtu anakwambia oh, mimi sawa, mimi nataka kukuoa ndio, lakini je wewe unaweza kupika? Kwa hiyo ni karne 21 kama mimi sijui kupika, unahisi utakufa njaa au? YouTube imejaa ma video jinsi ya kupika. Kuna chapati maker, kuna ugali maker, kuna rice cooker. Kwa hiyo wewe utakufa njaa? Oh, ili nikuoe, nizalie kwanza, ili iwe rahisi ndugu zangu kukutambulisha kwa ndugu zangu. Elewa, yani wewe una uwezo wa kusoma katikati ya zile sentensi unazopewa kwamba huyu hakuhitaji, ila kukuambia kwamba yeye hakuhitaji moja kwa moja anaona tabu. Kwa anakuambia mambo ya kukukera ili uachane naye. Mimi nataka kukuposa. Mariam, wewe mimi nataka kukuposa, lakini mahari yangu mimi haitoshi. Nijazilie basi. Na wewe kweli unajazia. Utaweza kujazia ada? Utaweza kujazia hela ya umeme, hela ya maji? Utaweza kujazia nguo za watoto? Kwa sababu pale unavyomuonyesha kwamba wewe unaweza kujazilia, umesha saini mkataba kwamba wewe utajazilia kila kitu. Na mtu kama huyu hata akiamua kukusaliti atakusaliti. Hawezi kuacha kukusaliti kwa sababu eti wewe umemjazilia mahari. Akiamua kufanya jambo lake lolote atafanya, na wewe huwezi kufanya kitu chochote. Sasa umjazilie mtu mahari, mwisho wa siku anakuja kukusaliti. Si bora atoe tu mwenyewe, akija kukusaliti shauri yake. Na wewe ukijazilia hizo mahari, una uhakika utakuwa na uwezo wa kuja kujazilia pia na kodi ya meza, maana atakuachia 2000. Atakuachia 2000 kwa sababu ashajua wewe unaweza kujazilia. Eti mtu anakuambia panda gari, ukija huku mimi nitakulipa nauli yako. Na wewe kweli unapanda na unaashumu utalipwa. Yaani wewe una hela ya kujilipia nauli afu uje unidai hapa. Kwa hapo umemfuata nani yani? Oh, hello, vipi hali? Salama, mimi nataka nikafanye interview Dar es Salaam, lakini sina nauli ya kwenda kufanya interview. Naomba basi unisaidie nauli. Yule mwanaume anakuambia sawa, mimi sasa hivi mambo yangu sio mazuri, ila Jumanne Ambao wewe ndo unatakiwa uwe tayari ushafanya interview, yani hiyo Jumatatu wewe ndo unafanya interview. Anakwambia ila Jumatatu jioni nitapata hela. Kwa hiyo kama una mahali ambapo unaweza kuchukua, chukua, alafu mimi Jumatatu nitairudisha. Nikipokea hiyo hela nitairudisha ili wewe ulipe na nyingine uweze kupata nauli ya kurudi ulikotoka. Sasa wewe hata upigi mahesabu. Wewe hata upigi mahesabu. Moja kwa moja unaenda unakopa. Ukifika ukishafanya interview wala upigi mahesabu, hajakutumia. Hajakutumia, hata upigi mahesabu, unamdai. Anakuuliza, mama, interview umefanya kwa ajili ya nani? Yangu. Sasa mbona unadai hela yako ya nauli? Wewe unamkasirikia, mwanaume hana maana huyu, mwanaume hanifai huyu. Kwani interview umeenda kufanya ya nani? Kama ulivyokopa, si unaweza ukakopa pia ukarudisha. Mimi nimekosa. Kwani wewe uwe na uwezo wa kuwasoma watu kwenye yale maneno wanayozungumza. Je, huyu mtu anaweza kunisaidia? Yaani mtu anatakiwa kusaidia lakini anakupa sharti. Ili nikusaidie, ruka kwanza mpaka hapa juu ili ujue kama una stamina au uko una agility. Kwa hiyo mimi bila kuruka huwezi kunisaidia. Basi.
Sasa madam, kuna urafiki baina ya mwanamke na mwanaume?
Kidini hakuna. Lakini kitamaduni mnaweza mkauweka kama kaka na dada, lakini usivuke mipaka.
Kivipi?
Mfano, wewe una mumeo anakusumbua, so tena ndo ushamfanya kaka yako wa hiari ndo mshauri wako. Oh, unajua Salumu hajaja kula, hebu niambie nimfanye nini? Au yeye mke wake anamsumbua, oh, unajua mke wangu ananisumbua, sijui nifanye nini. Yaani hii haya mazoea haya yatafanya mpaka mnakuja mnaanza kuhusiana. Kwa sababu mmeshashare matatizo mengi sana, na yeye ashakueleza matatizo mengi sana, kwa hiyo mnakuwa hamna option zaidi ya kuliwazana. Kuliwazana ni nini? Ni zinaa. Mimi sitamani mwanaume awe na urafiki na mtoto wa kike, ila natamani mwanaume awe na wadogo zake wa kike. Kwamba wanajua kuhusu kwake, wanamjua wifi yao, wanampenda wifi yao, wanaishi, kuna mipaka yani. So kila kitu kumcheki. Wewe huwezi kuwa mtu ni kakako na uko unampigia simu kila siku. Yaani asubuhi, nimekupigia simu kaka, vipi mmeamkaje huko salama? Ah bwana basi mchana mwema, usiku haya kaka basi usiku mwema, mlale salama. Siku 365. Amekuacha boyfriend wako unampigia kaka, nimeachwa bwana, mimi nimeachwa kaka. Huyu mwanaume amenifanyia ubaya sana kaka, naomba unisaidie, mimi nataka kukaa sawa.
Shida.
Yaani lazima kuwe na mipaka. Kaka, mimi nataka kufanya jambo fulani fulani, unalionaje? Ah, hili jambo liko vizuri. Basi kaka, asante. Unapotea hata mwezi huko. Unakuja tena unamtafuta maybe siku ya Ramadhani. Ah kaka, vipi hali na familia salama? Bwana Ramadhani karimu. Haya. Dada yako naye the same. Dada bwana, vipi hali na watoto salama? Shemeji salama. Haya bwana, wape salamu wote bwana. Juma karimu bwana. Haya. Yaani watu wakukumbuke, yaani watu hivi fulani yupo kweli? Eleweki. Yaani kuwe na issue important. Kwa sababu mathalan tuseme kama watu wengine hawana makaka. Kwa hiyo unahitaji kaka kwenye maisha yako, kwa sababu kuna siku utapata mtu wa kukuoa. Unawaambia kaka, bwana fulani mimi nataka kunioa, nyie mko naye huko mjini, hebu uniambieni ni mtu kweli au tutalia? Ah, sister bwana, huyu mtu hakufai. Hata hamfanyi kazi sehemu moja, lakini daily unamcheki, daily unamcheki. Na sio kaka yako, labda ni kaka wa hiari, wale kaka wa heshima. Lazima uweke mipaka, kwa sababu mathalani mwingine ana mke na anajua kwamba nyie sio ndugu wa damu, anaweza akaa anajisikia vibaya. Binadamu. Unaweza ukawa wewe huna nia mbaya, lakini weka tu mipaka ili mwenzako asijisikie vibaya, kwa sababu hata kama ningekuwa ni wewe mumeo kila siku ana mdogo wake wa hiari anampigia simu asubuhi, mchana, jioni, hutojisikia raha. Yaani wanawake tuna kajiwivu fulani, kwa hiyo hutojisikia raha. Kama hususan kama watu hawafanyi kazi pamoja. Unless mnafanya kazi pamoja, Bwana, lazima tuonane kila siku, lazima tuwasiliane kila siku kwa sababu ya mambo ya kazi. Lakini tu kuulizana vipi hali, mmelalaje? Unaweza kuuliza baada ya wiki 2, wiki 3. Au labda kuna jambo unataka ufanye, kwa hiyo unawapa taarifa, bwana jambo hili nataka kufanya, mnaonaje? Au bwana, kaka, wajua mimi nimeposwa na fulani. Bwana huyo hafai bwana. Achana naye sister, huyo utapotea. Hizo ndo kazi za makaka. Lakini sasa usizidishe yani kipimo. Mimi siamini kwenye huo urafiki. Na sipendi mimi mtoto wa kiume akawa na urafiki na watoto wa kike. Msichana wako au mke wako hapendi, usifanye. Sio vitu ambavyo wasichana wanavipenda. Na nyinyi wanawake msiwe na urafiki na wanaume uliopitiliza. Mume wako hapendi. Kwa hiyo msifanye vitu ambavyo mumeo hapendi.
Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, ni mtu wa makamo, akawa ananiambia yeye katika maisha yake mpaka hivi sasa umri aliokuwa nao si haba, zaidi ya miaka 50. Ananiambia kwamba hajawahi kumsikia mama yake akisema huyu hapa ni rafiki yangu, lakini ameshawahi kumsikia babake akisema huyu hapa ni rafiki yake, yani ni jinsi tofauti. Sasa akawa ananiambia kwamba inatafakarisha kidogo, kwa nini wakina mama wanakuwa hawawatambulishi? Kwa sababu na wao kama ni kusoma, na wao wamesoma na watu na wanawajua, na wengine walikuwa ni marafiki zao, lakini hawawatambulishi. Hii inatokana na nini hasa madam? Wanaume wamekuwa warahisi sana kusema kwamba huyu ni rafiki yangu kuliko wanawake.
Wanawake wengi mimi ninavyojua, asilimia kubwa wanawake wakiolewa wao wanahamishia mazao, wanyama na visima vya maji kwa wanaume. Mwanaume ndo anakuwa rafiki yake, mwanaume ndo anakuwa mwenzie, mwanaume ndo anakuwa yani ile wanakuwa wanafanya investment kubwa sana kuelekea kwenye ile ndoa. Wanakuwa hawana maisha nje ya ndoa. Ndio maana unaona saa ya kuumia wanawake wanaumia zaidi kwa sababu wanakuwa hawana maisha nje ya ndoa.
zaidi,
Kwa ndio maana hata sisi wengine mabinti wakiolewa wanaacha kuwa na urafiki na sisi. Ah, bwana yule hajaolewa, hatuwezi kuona ukaribu naye. Ushakutana na mabinti wakakwambia rafiki zao walivyoolewa wengi wamewatenga. Hiyo iko. Ni wanawake watoka enzi hizo mpaka sasa. Kama hujaolewa na rafiki yako kaolewa, sahau. Au rafiki yako akishazaa tu sahau.
Urafiki unakuwa umekoma.
Sio kukoma, anakuwa hana time na wewe. Ni yeye mtoto wake na familia yake. Sasa wewe kama kuna siku atakutafuta kwambia twende tukanywe chai, siku hiyo leo unaenda kuambiwa nini leo?
Sasa kuna mtu ananiambia hapa, usikubali mapenzi na pesa vyote vikuendeshe, chagua kimoja cha kukuendesha. Hili lina umuhimu wa kuchagulika kwamba niendeshwe na pesa ama mapenzi.
Mapenzi hayaendeshi, uamue wewe mwenyewe akuendeshe, wala pesa haiendeshi. Wewe mwenyewe uamue. Unajua hakuna kitu chochote chenye nguvu ya kukufanya kitu chochote kama hujaruhusu. Hata hela haiwezi kukuendesha. Kwa nini hela ikuendeshe? We kila siku unajua unatakiwa ufanye biashara labda Ngamiani sokoni. Umeenda umefanya biashara Ngamiani sokoni, biashara imewezekana alhamdulillah. Haijawezekana alhamdulillah, unarudi unaswali, unapata kitandani unalala. Hata ukiamua ikuendeshe, itakuletea nini baada ya kuendesha? Pressure. Mapenzi. Umenipenda sawa, kama hunitaki shauri yako. Mimi najijua mimi ni mtu aina gani. Kwa mimi najua kwa wewe kuniacha mimi, ukiniona na mtu mwingine roho itakuma sana, kwa sababu huyu atanipenda kweli tofauti na wewe. Wewe ulikuwa unalaghai na unajua mimi capacity yangu ya kupenda. Mimi nikipenda napenda kweli, na mimi si msaliti. Unanijua fika kwamba mimi sio msaliti. Kwa huyu atakayenipata hivi sasa utamuonea wivu, kwa sababu huyu sitakaa ni msaliti. Tofauti na wewe, mimi nakujua wewe ni mwovu. Kwa hiyo yote utakayempata wala sina wivu naye, kwa sababu nakujua fika wewe ni mwovu. Kwa huyo ambaye utampata wala hata kwa amepata kitu cha maana. Huyo ambaye umempata, yani mimi nakujua fika kwamba wewe huyo utakayekuwa umempata, sio kama atakuwa amepata kitu cha maana, anajua chombo anachoenda kudili nacho. Lakini wewe unanijua mimi nilivyo mwema na mkweli. Kwa wewe ukiniona mimi na mtu, wewe roho itakuuma sana, kwa sababu unanijua mimi ni mwema na mkweli. Lakini wewe hata uwe na malikia, sina wivu na wewe kwa sababu nakujua fika tabia yako. Hivyo ndio unavyotakiwa uishi kwenye mapenzi. Hata umuone ame move on, Hutakiwi kushtuka kwa sababu yale uliokumbana nayo hata huyu anayeenda naye sasa hivi wanaenda kukumbana nayo hayo hayo. Kwa wala usistuke, hata akimove on Jumatatu asubuhi, shauri yake. Kwa nini ushtuke? Wewe na yeye huyu anaenda, kwanza wewe una faida ya kuwa ex kwa sababu unamfahamu fika. Lakini huyu anaenda kumwangalia, anasema nimepata kinyemi. Sio kinyemi. Akikaa naye wiki tu atagundua, ndo maana wewe nimemkuta single. Lakini wewe maskini Mwenyezi Mungu akujalia mstaarabu, sio msaliti, unajistiri, atakayepata amepata.
Sawa sawa, asante sana madam. Lakini hapo hapo kwa ex, dear ex mara nyingi huwa hawaachani vizuri. Kwanza wote huwaga hawaachani vizuri, yaani lazima kunatokea mgogoro ndipo watu waachane, na wakati mwingine wanaachana vibaya mno mpaka kutoleana maneno ya dharau, kashfa. Wakati mwingine watu wanaenda mbali zaidi, wanatoleana hata siri za ndani ambazo hazikutakiwa zijulikane nje. Lakini mara baada ya kupita kitambo, unakuta wawili hawa kila mmoja anamisi mwenzake huko alipo. Hili linasababishwa na nini? Na inawezekana waliachana kwa hasira tu na walikuwa wanapendana, kwa sababu tunapata jumbe nyingi sana madam. Kuna watu ambao waliachana kwa mbwembwe sana, lakini hivi sasa wanabembelezana, na unakuta hao hao inawezekana walishapata wenza wao wengine. Hao wenza wao hawana raha wakiwachunga hawa watu wasikutane.
Mara nyingi ukirudiana na mtu ambaye amekuumiza, kipengele cha kwanza, ukirudiana na mtu ambaye amekuumiza na amekudhalilisha, mmedhalilishana, mkaamua kurudiana, mara nyingi sio mapenzi, inaitwa attachment, ambao zote hizo ni shida za afya ya akili. Kwa unatafuta mazingira ambayo akili yako imeyazoea ili kujiaminisha kwamba una furaha. Kwa zinaitwa nini? Attachments, sio mapenzi.
Attachment.
Na mara nyingi utakaposhindwa kuachana na mtu ambaye amekuumiza, tunaita una obsession. Yaani wewe kwamba unataka kuwa naye yeye tu. Yaani wewe huna identity nyingine isipokuwa kuwa naye. Kwa sababu haiwezekani mtu akuache miaka miwili aje akurudie. Yaani wewe ndani ya miaka miwili hujakuwa, hujagrow. Wajua zabibu?
Najua.
Ukitoa kichanga cha zabibu, ile isiokuwa na zile zabibu zile zisizokuwa na mbegu ndani, ukakitoa kile kichanga, ukala zabibu, ukabakiza ule mti wake ule, ukiuweka kwenye glasi ya maji leo usiku, asubuhi ukiamka itakuwa imechanua.
Ndio.
Nishafanya experiment mara hizi na zote zimetoka, zile zabibu za kijani zile.
Tatu.
Ukiamka asubuhi inakuwa imeota. Hata leo asubuhi tumeamka asubuhi tumekuta imeota. Kama mzabibu unachanua, yani unafanya mabadiliko ndani ya masaa 24, sio 24, kwa sababu unakula usiku, asubuhi ukiamka kwenye saa 7 7 hivi saa 6 ukiamka ile nani inakuwa imechanua. Kama mti unatoa matawi mapya ndani ya chini ya masaa 24. Wewe ndani ya miaka miwili ex anakurudia na anakukuta na unaendelea naye. Unatoa fundisho gani kwa ex wako? Kwamba toka akuache wewe hujakuwa wala hujafanya maendeleo yoyote, wala hujajifanyia kazi. Maana kama umejifanyia kazi usingerudi kwa mtu ambaye mmezalilishana. Sijui kama umenielewa.
Nakuelewa.
Yani kama umejifanyia kazi kisawasawa, huwezi kurudi kwa mtu ambaye mmeumizana, mmezalilishana, mmetukanana, na yeye pia amekutukana, amekukosea adabu, au mtu amekudhulumu. Huwezi kurudi kwake ndani ya baada ya miaka miwili. Lazima utakuwa unarudi kwa ajili ya attachment au una obsession, sio mapenzi.
Na inawezekana visasi ina
Au utaweza ukawa umerudi pia kwa ajili ya revenge, kwamba wewe umeniumiza. Mtu yoyote aliyekuacha kwa kukudhalilisha, kwa kukutukana, kwa kukuharibia wewe sifa na jina yako, dignity, respect yako, baada ya mwaka hatakiwi kukukuta. Yaani wewe unatakiwa uwe umesha update system, software zako zote zimeshakuwa updated. Huwezi kutangamana naye tena. Naye anatakiwa ajifunze hivyo.
Kwa kujiu. Yaani ajifunze hivyo kwa vitendo, sio kwa maneno. Mimi siwezi kuwa na wewe tena. Kwa nini? Hatuendani tena. Mimi nimeshatoka hiyo level. Sasa wewe ukiingia katika mahusiano, mimi nakwambia sio mapenzi, ni attachment, ni obsession, nayo haidumu. Yaani mkikaa sana ni miezi 9. Lazima mtakorofishana tena. Alafu sasa mimi pia nitawakagueni. Yaani kama mwanadamu nitawapima kwamba nyinyi ndani ya miaka 3 mmeshindwa kumove on ndani ya miaka 3. Ina maana mlivyoachana hakuna hata mtu mmoja aliyeingia katika mahusiano. Wote nyinyi mliingia katika kama vile uraibu, kwamba kufanya kitu kwa ajili ya kusahau kwa mule muda, alafu ikiisha narudi kule kule. Ambapo sio afya. Hamwezi kuestablish mapenzi yenye afya katika mazingira kama haya. Unless mmependana sana, wale wanaitwa soulmate wale. Ambaye nikupe habari. Soulmate kwa Kiarabu anaita nasibu. Nasibu Mwenyezi Mungu anakuwa amewaandika. Anakuwa Mungu amekuandikia. Huwezi kuachana na nasibu wako mkakosea na adabu hadharani. Nasibu. Kuna ndege, kuna bata fulani hivi anaitwa kanali. Nadhani unamjua. Kanali anapenda maji, bata maji.
Bata maji.
Yule mpenzi wake akifa naye anakufa. Akifa mpenzi wake hawi na mtu mwingine. Hawi na mtu mwingine. Bata maji. Mpenzi wake akifa hawi na mtu mwingine.
Ni kama kwa mnyama nyegere.
Au hiyo ndo nasibu mzee. Yaani ukisema, oh, I just met my nasibu. Yaani kama kweli huyo mtu ni nasibu yako. Akifa yeye, wewe unabaki bila mtu mwingine mpaka na wewe ufe. Eti yeye amekufa au yeye wewe na yeye mmeachana, eti unakuwa na watu wengine, unakuwa na watu wengine, unakuwa na watu wengine. Yaani mimi mara nyingi mwanamke na mwanaume wakiachana huwa naangalia wa kwanza ku move on ni wanaume. Na usije ukadanganywa hata siku moja eti mwanaume ame move on. Mwanaume anaenda kupoza machungu. Yaani anaweza hata ka move on kwa wanawake 6 ndani ya miezi 4, akawa na wanawake 6 ndani ya miezi 4. Ujue wote wale anawatumia kama kiburudisho cha kumsahaulisha kule yale makosa aliyoyafanya kule. Sasa si hayuko tayari kufanya marekebisho ya makosa yake. Kwa hiyo ana hope mwanamke mmoja kwenda mwanamke mwingine, mwanamke mmoja kwenda mwanamke mwingine, anajisaulisha. Sasa wanawake wengi unawakuta ametulia tu, yeye familia yake na wanaye, au yeye na biashara zake. Unakuta yeye biashara zake, yeye na biashara zake. Sasa yule baada ya akija sasa kukutana na mtu mwingine baada ya mwaka au baada ya miezi 9, anaweza akadumu zaidi kwenye mahusiano yake kuliko huyu kutoka tu na kutoka akahopo akaenda mtu mwingine. Na sasa nawaambieni kufunga nasibu yako, soulmate wako. Mungu hawezi kukuletea soulmate atake kuanika marikiti aseme kwamba wewe si ulikuwa ukinyuka jasho sana au nywele zako zimeanzia katikati, wala. Au mwanamke kwenye chogo anaga nywele kabisa huyu. Nasibu yako hawezi kufanya hivyo. Na usimuiteite mtu soulmate sijui nini. Akifa tu uko zako makaburini ushamwandikia message kidawa, oh njoo niliwaze mke wangu kenda zake ya wewe huna soulmate wewe. Mwanzo soul yenyewe huna. Ndio ikiwa mete huna kitu. Kuna watu wamepata bahati, wamepata ma soulmate, mtu soulmate wake amefariki miaka 4 5, ameshindwa kupenda mtu mwingine. Siwezi. Siwezi kumsahau mimi Maridhia, ni either nipate time nimsahau au nikae hivi hivi tu, siwezi kuwa na mtu mwingine isipokuwa Maridhia.
Wapo.
Hao ndo watu. Hao ndo watu.
Kuna ukweli gani juu ya hili? Anasema kama huna hela jitahidi uwe muongo. Wanawake wanapenda kimoja hapo.
Hao walikuwa ni wanawake wa karne hizo zilizopita. Wanawake wa siku hizi mitandao yote iko hadharani. Wajua ukiwa unapitia kitu fulani ukafungua TikTok, kinakuletea yale yote unayopitia kwa wakati huo. Aya, za ukashangaa hiyo siku asubuhi umeamka waletewa red flag za huyo mtu unayeongea naye kila siku usiku wa manane kama wezi mnapanga kwenda kuiba mahali. Unaletewa dalili zote, kila ukizisoma, kila ukisikiliza ile podcast zote za maongelea ya huyo wa Athumani, wasema la, mbona hao wamemchambua fulani?
Utaachwa. Sema sema uongo tu, utaachwa. Siku hizi elimu iko kila mahali. Na siku hizi pia wanawake wanaotaka pesa ni wachache, wanawake wanaotaka pesa. Wanawake wengi siku hizi wanataka commitment. Wanataka yani ule uwezekano wa wewe kuwa mahali ambapo wanakutaka kwa wakati fulani. Kuna vitu ambavyo pesa haviwezi kununua. Mathalani uwepo wako, mathalani wakati, mathalani mapenzi, kufikiria, kupanga, kwenda kwenye chai. Hivyo vitu huwezi kutoa hela. Sasa wewe ujidanganye useme, oh, mimi nikiwa na pesa mwanamke hata nisaliti. Wanaongozwa kwa kusalitiwa watu wenye pesa kwa sababu hawana time na hawana ukweli. Mtu ana pesa lakini si mkweli, hana tabia nzuri yoyote isipokuwa pesa yake. Sasa mtu anajiuliza, sasa huyu niko naye kwa sababu ya pesa au kuna kitu fulani nakipata? Ukija kuangalia hana anachokupa isipokuwa pesa, unaachana naye, unatafuta mtu mwenye tabia njema, mtu anayeogopa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mtu anayeogopa Mwenyezi Mungu, mtu mwenye tabia njema, hata dili zake haziwezi kuwa madili ya hatari kwamba wewe umekaa huna ili wala leo hajakutekwa. Natekwa, wewe ni mwanamke wa fulani, kachukua pesa zetu. Kachukua pesa zetu hapa, tutakushikilia mpaka jamaa aje. Simu tu ukipiga simu hapokei on time, ndo atakuja kukuchukua kwa kidnappers. Mbona utachukuliwa vidole vyako vyote viende vikauzwe, jamaa hajakuja. Na kama hana tabia kukupigia simu ajue kwamba wewe umetekwa. Oho. Akupigia simu baada ya mwezi ushazikwa, kidnappers washakuzika, ndo anakupigia simu. Kuwa makini.
Kuna mtu mmoja, mada umenikumbusha, kuna mtu mmoja alikuwa ameachana na mmewe, lakini ilikuwa inaonekana kama ni mdada ambaye ameshika dini sana na mavazi yake ya heshima. Sasa bwana, kumbe yule mwanaume ambaye amemdanganya kwamba achana na mume wake sijui nini, wakamwambia waende lodge. Unaona? Basi wakafunga safari, na si unajua wezi huwa hawatangulizani. Anaenda mmoja mmoja. Utazani kumbi kumbi, kumbi kumbi huwa wanakuwa pamoja. Anaenda mmoja mmoja. Akaenda yule mwanamke, akafika anamsubiri yule mwanaume. Yule mwanaume naye akafika pale. Alipofika pale, yule mwanaume kumbe ana tabia ya kwenda pale na ana deni ambalo aliliacha. Sasa kwa bahati mbaya ama nzuri, yule mwanaume alikuwa na taarifa kwamba wale wahudumu wa ile lodge walishaondoka. Kwa hiyo ni wapya. Kwa hiyo alikuwa ameenda pale akiwa anajua yale alishaisha. Lakini muda si mrefu tu akaja mhudumu ambaye akasema, fulani umekuja tena, alafu nakudai. Sasa katika kurupushani, wakati wanahitaji kumtia kitanzini ili alipe deni, mwanaume kachoropoka, kakimbia. Kabaki mwanamke.
Mwali uko ndani.
Wale wahudumu wakambana yule mwanamke kwamba sisi wewe hatukuachii mpaka fulani atuletee hela yetu.
Ala.
Unaona eh? Sasa mwanamke huko anapotoka anaheshimika sana. Je, atampigia nani simu kumwambia kwamba mimi huku nimekamatwa na siwezi kutoka mpaka fulani aje?
Shimika gani? Nafanya hashiki simu.
Kakimbia. Kakimbia. Unaona? Kwa hiyo yule mwanamke aliaibika vibaya mno, kwa sababu ilibidi aongee ukweli kwa ndugu zake ili
Walipe.
waje kulipa. Sister, tulikwambia usiachike ndoani wewe. Anayekupenda anakukimbia, kakimbia bwana.
Mwanzo hakupeleki loji. Hakupeleki loji. Atakutafutia sehemu ukae. Kwani akupeleke loji? Kwani wewe na yeye mazungumzo ya siku moja tu? Unajua loji inaisha baada ya masaa 24. Kama mtu anakutaka kweli, ataka wewe uwe naye milele, atakutafutia nyumba alipe miezi 3 6, akwambie keti hapa. Yaani unajua kinachotuponza sisi wanawake kuwa tutafakari. Yaani huwa hatutumii akili kwamba haya mazingira huyu bwana anaoniletea ni mazingira ya mtu ambaye anataka kudumu na mimi au ni mazingira ya mtu ambaye anataka mimi na yeye tutumie masaa 24. Kama mtu anataka kudumu na wewe, ana uwezo kukuchukulia nyumba. Hata kama baada ya miezi 3, yani kwa miezi 3 450,000, ana uwezo wa kukuchukulia, au miezi 3 150,000, anaweza kukulipia ili ukakae pale miezi 3. Huyu ndo unajua kabisa huyu mtu mimi na yeye tuna safari. Lakini mtu anakuambia mimi na yeye tuna safari, lakini anaenda kuchukua lodge. Kwa nini ukachukua lodge na wakati mimi na wewe tuna safari?
Tafuta nyumba tukae hiyo safari.
Mm.
Huwa hatutafakari. Yaani kinachotuponza sisi wanawake huwa hatutafakari, na wanaume wanajua hawa huwa hawatafakari.
Mm.
Kwa hiyo wakiongea na sisi wanaongea na sisi kama kuku.
Mm.
Anajua tu huyu kichwa chake unajua kuku anaitwa nani, kishingo, yule ambaye ana manyoya hapa shingoni.
Mm. Hana manyoya.
Ndo anaongea na sisi kama vile. Yaani anasimama uso wake uko kama yule kuku. Lakini wewe hata ustuki ukasema huyu mbona kama hana manyoya shingoni. Unaona tu kile kichwa za huyu ni kuku nitamla tu we.
Kwa hiyo wasikubali kupelekwa roji.
Kama mtu anataka mazungumzo na wewe ya kudumu, atafute mazingira ya kudumu, ataongea na wewe ishu za kudumu.
Mm.
Si tuende tukanywe chai kwanza hata tujuane. Hata sijui kama wewe ni Masai au ni Msukuma.
Mm.
Mimi nikifika huko wewe, ikiwa wazee wako wamekuja wanataka kiti sijui azungumze na nani, mimi nitafanyaje?
Mm.
Tujuane kwanza, tujue wewe unapenda chai nyeusi, unapenda chai ya maziwa, tujuane. Baada ya hapo sasa twende tukaongee na mimi, wewe ukaongee na ndugu zako, mimi nikaongee na kaka zangu wakukague.
Mm.
Huwa hupati moto kichwani. Wewe unaweza ukanitimua mimi na watoto.
Mm.
Mimi naolewa sijui kumbe mwanaume usiku huaga anapenda kutimua mwanamke. Yaani mwanamke vile anavyokimbia ndo starehe yake.
Mm.
Mimi nijue. Au unapeleka mtoto miezi 6, mtoto hajui kushika penseli. Kwa nini? Hawa bwana kwa uwaga wasomi, vichwa vyao vizito.
Mm.
Tujuane. Tujuane.
Hatari sana.
Sasa moja kwa moja umetoka zako kuolewa. Eza kuta hata eda hakukaa.
Mm.
Mbio mbio akaenda zake lodge.
Hatari sana. Madam, tunafahamu kwamba kuna watu wanakufa kihisia. Je, kwa mtu ambaye amekufa kihisia zinaweza zikahuishwa zikarejea
Akikutana na nasibu.
akikutana nasibu? Like, mm,
Kutana na soulmate wake, yani inaweza ikafufuka. Japo itachukua time. Unajua mwanamke ambaye hisia zake zimekufa, inabidi ujue sehemu gani hasa. Inabidi umsome ujue kwamba huyu hitajio lake, yani kiu ya nafsi yake ni nini. Ndio maana Halifa wa nne Imamu Ali alisema uongozeni watu kwenye nafsi zao.
mm,
Yani ushike watu uongoze nafsi zao.
mm,
Usiongoze mtu sijui kwa kusema nini. Ujue kiu ya nafsi yake ni nini. Alafu upe ile, utimize ile kiu, ndo mtu unaweza kumtawala. Mtu yoyote unaweza kumtawala ukijua nafsi yake inalilia nini.
mm.
Kuna watu wanalilia watu wa kuwapa raha, kuna watu wanalilia watu wa kuwasikiliza, kuna watu wanalilia watu wa kuwafanya usiku walale na amani. Kwa jua mtu kilio chake cha ndani ni nini, alafu baada ya hapo sasa unaweza kaenda naye.
Mwisho kabisa, kuna ulazima wa kuonyesha mafanikio yako kwa watu wengine?
Yategemea mtu na mipangilio yake ya maisha, lakini mathalan mtu kama mimi sipendi kuwa maarufu, mimi napenda kujulikana.
Mm. Kuna tofauti gani?
Nijulikane, nikutane na mtu aniambie bwana, ile video yako ulizungumzia mambo fulani imenifanya nimetafakari sana. Hii ni kujulikana.
Mm.
Kuwa maarufu, aise, juzi bwana tumesikia umepata msiba, vipi sasa hivi unaendeleaje? Vipi kuhusu msiba?
Mm.
Hiyo sio nzuri kwangu. Mimi napenda watu waone kazi, halafu mambo binafsi waniachie mimi mwenyewe, kwa sababu mwanzo naogopa sana kujidhalilisha, naogopa sana kusema kwamba mimi sasa hivi nakula wali, kwa sababu watu wanaweza kaniona ninanenepa wakasema ni kwa sababu ya uwali naokula, kumbe maskini na kunywa madawa. Kwa hiyo naona kwangu mimi kufahamika ni bora zaidi kuliko kuwa maarufu.
Unatuachaje leo?
Na naombea Mwenyezi Mungu awape nafasi ya pili ya kuamka tukiwa salama na uhai, ili tuweze kupata kazi, tupate nafasi ya kufanya kazi. Na hii nafasi ya pili au second chance tunaita, tuitumie kutimiza yale ambayo tulitakiwa kuyatimiza mwaka huu.
Amen.
Lakini jingine, msibebe chuki za watu.
Amen.
Kama watu wanachukiana na watu fulani, wasikukonvinsi na wewe ukawachukia wale watu. Kama wewe hawajawahi kukuudhi, achana nao. Lakini mtu akikudharau, heshimu dharau yake, usimfuate ukamwambia bwana yule ni dharau, lakini mimi bado hapa nipo. No, no. Mtu akikudharau maana yake anataka ukae mbali naye. Hata ukimuona hivi karibu usisogee naye, usisogee karibu yake, kwa sababu kama angekuwa anakutaka asingekusukuma uende mbali. Kwa hiyo hakuna point ya kumfuata karibu.
Mm.
Na Lakini kikubwa jiheshimu. Mwaka 2026 hebu wafundishe watu wa kuheshimu. Acha kulialia, acha kuforce mapenzi, acha kuforce urafiki. Kama ulikuwa unakunyweshwa uji unashikwa pua, acha, msamee mamako, msamee shangazi yako alikunywesha uji kwa kushika pua, wasamee. Walokuambia kiatu ni kikubwa kiweke karatasi mbele kitakuenea, wasamee. Anza kutafuta vitu vinavyokutosha. Maisha ni mazuri sana ukipatana na watu ambao mnatoshana, utafurahi.
Sawa sawa.
Utafurahi sana.
Asante sana madam. Kila la kheri na nafurahi kwamba hatimaye tumeukamilisha mwaka leo hii.
Naam, amin. Nashukuru Mungu.
Ikiwa ni kipindi cha mwisho kabisa.
Naam.
Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu tuendelee kuwepo, aendelee kutuweka pamoja na aendelee kutudumisha katika kila lile lenye kheri na sisi, na tuepushe na mabaya yote.
Amina. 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 Na wewe asante kwa kunichekesha, kwa kunisaidia nikapata furaha. Mwenyezi Mungu akulipe, akujalie kizazi chema na akustiri, akufurahishe.
Amina, tulipe sote. Amina, amina. Amina, amina. Shukrani sana madam.
Amina.